Nampa hela.
Baada ya kushinda mliahidiana nini wanangu? Mwanangu, kulikuwa kuna ahadi yoyote?
Kwa kuna ahadi nampa hela.
Ulimwahidi vipi mshinda tatu nampa hela?
Nilimwambia tukishinda goli nyingi kwa jinsi alivyonipangia kikosi nampa 230,000.
Bana, ametimiza ahadi.
Hesabu hiyo.
Bana, hizi hapa. Hizi hapa bana. Eh bana, eh bana, eh bana, eh bana. Kumbe uchambuzi unalipa ndugu yangu.
Sasa huyu si lakini si mwananchi mwenzako huyu.
Kumbe aliniambia ulivyoichambua hii mechi nataka niangalie kama una akili ya kuchambua mpira. Na nilichokuwa namwambia nikamwambia magoli ya Yanga leo yatatokea eneo la katikati kwa sababu ndio weakness ya sehemu ambayo TP Mazembe wanayo. Nikamwambia kama Yanga atakuwa anatumia nafasi, magoli yako mengi. Ndio kilichokuwa kimetokea. Katimiza ahadi, ahadi ni deni, da deni kulipa, mdaiwa afungwe, amekuja mwenyewe kunitimizia.
Gusa achia twende Kongo ama gusa achia twende kwao.
Hii ya leo ilikuwa gusa achia twende tukakumbuke yaliyotokea Lubumbashi, na tumegusa kweli kweli, tumeachia na tumekumbuka yaliyokuwa yanatokea Lubumbashi. Tumeenda Lubumbashi tumefanywa kazi ya vibaya mno. Leo hii tumepata matokeo ya alama tatu muhimu. Tunasubiri mechi zinazokuja. Swala lenu la kutuuliza Yanga mtaenda robo finali, sisi hatulijui. Msimu jana wenyewe mlikuwa mnashangaa tu, Yanga wamequalify dhidi ya Belouizdad, lakini mwisho wa siku tumequalify. Nadhani sasa hizi tunaongea kwa vitendo. Hatutaki kuambia tuna qualify, ila mtaona vitendo. Tunaenda kucheza na Al Hilal na vichwa vyetu vyote sasa hizi vinawawaza Al Hilal na sio kufuzu robo final.
Lakini mnaiwaza mechi ya baadaye pia. Mnaitegemea sana ile mechi.
Kama wewe unaona tunaitegemea sana sawa, lakini sisi tunachojua tuna mechi zetu mbili ambazo tukishinda tutakuwa nafasi nzuri ya kuqualify kwenda quarter final. Huyo Al Hilal akishinda hajacheza bado na Yanga. Huyo Alger akishinda, uzuri wanaocheza baadaye wanasubiri kuja kupikwa na Yanga. Kwa hiyo hii hainitie mashaka mashaka. Kuna watu walikuwa wanafananisha kiungo wetu na viungo wao. Unajua Dr. Khalid Aucho kila akishuka wachambuzi wanajaribu kumweka na mpinzani mwingine. Walianza Tadeo Lwanga yakamshinda. Wakaja sijui Kanuti yakamshinda. Kaja Akaminko hola. Kaja sasa hizi Mtashingwa hola. Na katika mtu ambaye amepambanishwa na Aucho na ameaga mashindano mapema vibaya mno ni yule anaitwa sijui Debora, sijui Dibra, sijui Mavambo. Yaani yule ndo ameaga mashindano katikati ya msimu. Wewe unaona mashabiki wao wenyewe wanakuambia anze ukaja sijui anze. Aucho hafananishwi na takataka yoyote ligi hii ya NBC. Aucho hafananishwi na takataka yoyote East Africa. Hafananishwi. Aucho mimi kwangu mimi leo amenivutia. Ukimtoa kocha Ramovic kumpa kama man of the match, anayefuatia ni Khalid Aucho. Clement amefunga magoli mawili na yenye umaana la kuchomoa na jingine, lakini kwangu mimi Clement Francis Mzize na Khalid Aucho ndio wachezaji ambao nawapa rate kubwa kuliko wachezaji wengine kwenye kikosi cha Yanga.
Wakati huo Mzize anazidi kuwatamanisha Waarabu.
Na kama wanamtaka hela nyingi zitawatoka sasa. Ni hela nyingi.
Shafika 3 B.
Na anapoendelea kufanya zitafika 5 mpaka 6. Na uzuri sisi Yanga kwenye biashara yetu hatujali, hela ni nyingi. Tutapojisikia tutawaambia chukueni, hatutaki chukueni. Umemwona winga wetu mpya jukwani? Umemuona? Kasema kinachoonekana uwanjani bado hajaridhishwa nacho. Yale maunyama anayofanya Pacome na Clement, winga mpya anasema bado. Siongei sana. Apate hicho kibali tu kwanza mumuone.
Basi tuachie hata 10 basi. Umeokota 230 mwanangu.
Nimeokota ahadi ni deni. Tutaonana off mic. Pengine napanga kukupa nyingi kuliko sasa hizi.
Alimfinya moja ile.
Simplest sentence ambayo naweza nikakwambia kuhusu Kibwana. Class is permanent, form is temporary. Yuko kocha Gamondi hapa ametuongopea sana. Oh, Kibwana hajaendana na kasi yake. Sasa yeye ndio kuendana na kasi ya Kibwana au vipi? Mimi nadhani Kibwana anaendelea ku make statement. Wazungu wanasemaga hard work beats talent when talent doesn't work. Kibwana hana hiyo talent, hard work inalipa na inaendelea kulipa.
Bana, ongera.